Hello, kama tulivyojadiliana mwanzo, hii ni sehemu yetu ya tatu ya Introduction to Forex. Kabla tujaendelea na kukumbusha kusubscribe channel yetu na kufollow page zetu za Facebook ili uendelee kupata elimu zaidi. Sasa kwa nini tufanye biashara ya forex au kwa nini tu trade? Sababu ya kwanza, soko la forex lina volatility kubwa, yaani movement ya soko na namba ya miamala inayofanyika kwa siku ni nyingi. Kwa hiyo hii inatupa uhakika wa kufanya biashara muda wowote masaa 24. Ila pia sababu ya pili ni accessibility. Kwa maana nyingine tunasema unahitaji tu internet access ili kulifikia soko. Tofauti na masoko mengine, kwa mfano haya masoko ya bidhaa, vitu kama nguo, ni lazima uende mahali fulani ndipo ukafanya hiyo biashara, kwa hiyo ina special location. Lakini hii accessibility yake ni sehemu yoyote ambayo panaweza pakawa na internet. Ukishakuwa na zile device na una access ya internet, basi unalipata soko muda wowote. Reason ya tatu, sababu ya tatu ni leverage. Hauhitaji kuwa na kiasi kikubwa cha pesa ili kufanya hii biashara. Unaweza hata ukawa na dola 10. Kuna mabroka wenyewe wanasapoti mpaka dola 1 na ukafanya biashara. Hiyo leverage tutaiona kwa undani zaidi hapo baadaye tutakapokuwa tunaangalia terms za muhimu ambazo zinatumika mara kwa mara kwenye forex. Sababu ya nne ni low barriers to entry. Tunasema tuna vikwazo vichache sana ili kujihusisha na hili soko. Kuna vikwazo vichache au mara nyingine naweza nikasema hakuna kikwazo kabisa. Sababu ya tano ni hakuna commission yoyote ambayo utachajiwa. Hakuna clearing fee, hakuna exchange fee, hakuna government fee, hakuna brokerage fee. Kwa hiyo mabroka wenyewe wanajilipa kutokana na kitu kinaitwa bid or ask price. Kwa hiyo unapokuwa una buy au una sell, kuna zile bid or ask spread, kuna zile spread ambazo broker ndo huwa ananufaika kupitia hizo spread. Kwa maana nyingine tunasema soko la forex halina hizi commissions au hizi fee, charges fee, kwa sababu unahitaji leseni, unahitaji TIN number, unahitaji kitu chochote ili kufanya biashara hii. Kwa nini tu trade forex? Sababu ya sita ni kwa sababu mabroka wao wanatoa bonus na promotion kwa matrader wao, kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo kunakuwa na promotion na vitu kama hivyo. Kitu kingine ambacho tunaweza tukakiangalia kwa leo tunakiita currency na currency pair. Currency ndio fedha yenyewe au pesa husika, lakini tukizungumzia currency pair, kama nilivyoelezea awali kwamba ili soko la forex linakuwa, yani biashara yake, ili kuwe na biashara lazima kuwe na currency mbili tofauti. Kwa lazima currency ziwe kwenye pair ili uweze kufanya hii biashara. Sasa tuangalie major currency ambazo tunazitrade kwenye forex. Hizi ni kati ya major currency Kama unazoziona kwenye chart yangu hapa, nimezipanga vizuri. Sehemu ya kwanza hapa utaona symbol. Kwa mfano kwa Tanzania tungesema hapa ni TZS mwanzoni hapa kushoto. Country tungeandika labda Tanzania, currency tungeandika ni shilling, na nickname ya pesa ya Tanzania tunahitaji mkwanja something like that. Lakini kwa hapa ni muhimu kujua hivi vifupi, pesa inatoka nchi gani, jina la pesa halisi na nickname. Mwingine wakati wa kuelekeza anaweza akatumia nickname, asitumie jina la pesa. Kwa mfano hapa symbol ni USD, country inapatikana United States, currency ni dollar, lakini nickname yake ni buck. No. Kwa mtu anaweza akawa anaelezea akasema labda to buy back, to buy back, lakini wewe ukawa uelewi kuwa buck ni nickname ya dola. Nashauri hapo uta pause kidogo video yako uangalie hizi symbol na vitu kama hivyo ili kidogo viendelee kukaa kichwani. Katika mwisho wa lecture hizi nitajaribu kushare document yote ya hizi notes ili muwe mnapitia mara moja moja kujua au kujikumbushia mambo. Kitu cha kuzingatia nakwambia katika forex, hizi currency symbol mara zote huwa zinakuwa katika leta tatu, tuseme leta sijui ni herufi ya herufi tatu. Herufi mbili za mwanzo huwa zinawakilisha nchi, herufi moja ya mwisho ambayo inakaa kulia huwa inawakilisha jina la pesa. Kwa mfano USD, UNS inamaanisha United States na D ya mwisho inamaanisha dola. TZS Tanzania shillings. Kwa hiyo ile herufi ya mwisho inamaanisha shillings, hii herufi ya mwanzo inamaanisha jina la nchi. Sema currency pair hii ni combination ya zile pair mbili ambazo zipo sokoni. Nakwambia this is a combination of the one currency against another currency traded in the forex. Kama alivyokutolea mfano hapa, kwa mfano GBP USD au USD JPY always ziko kwenye pair. Na ukiangalia hii pair Euro USD, unaona ameweka exchange rate hapa 1.1800. Sasa hapa maana halisi ya hiki kilichoandikwa hapa Euro USD, kwanza kitu ambacho unatakiwa ujue, currency ya kwanza inaitwa base currency na currency ya pili inaitwa quote currency au counter currency. Katika mfano wetu wa Euro USD, ina maana Euro ni base currency, USD ni quote currency au counter currency. Na kwa jinsi ilivyoandikwa Euro slash USD is equal to 1.1800, 1.1800. Siku zote base currency inakuwa sawasawa na moja. Kwa hiyo maana ya kilichoandikwa hapa Euro USD sawasawa na 1.18 ni maana yake ni kwamba ili kupata euro moja unahitaji USD 1.1800. Nitarudia hapa, ili kupata euro moja unahitaji USD 1.1800.
Jambo la kuzingatia, siku zote base currency sawasawa na moja, na siku zote pair iliyopo kushoto kwako ndo base currency. Kwa hiyo hii base currency, pale unapofanya tukio la kubuy au kusell, moja kwa moja inayohusika pale ni base currency, kwamba nina sell base currency, wakati huo huo nina buy counter currency au quote currency. Kwa hiyo uta buy kama unafikiria au umefanya analysis ya kwamba base currency itaenda upande wa juu, na utasell kama unaona base currency itakwenda upande wa chini. Ngoja tuangalie kitu kingine kipya hapa. Tuna hizi types za currency. Tuna type tatu za currency, na type ya kwanza ni major currency, ya pili ni minor au cross currency pairs, ya tatu ni exotic currency. Sasa tukiangalia major currency pair ni currency zote ambazo, kwanza ni currency zote ambazo zina contain USD ndani yake. Kwa mfano USD JPY, Euro USD, GBP USD, USD CAD na kuendelea. Na wakati huo minor slash cross currency pairs, hizi ni currencies zote au currency pair zote ambazo hazi contain USD ndani yake. Kwa mfano CAD JPY, NZD JPY, GBP JPY, Euro JPY. Unaona? Wakati hii exotic pair ni any major currency pair emerging economy considered as exotic pair. Yani hii ni major currency pair ambayo ita pair na currency nyingine yoyote ambayo ndio inaibukia kwenye uchumi. Katika mifano yangu hapa ni mention kadhaa kama hii ya pair ya Russia, okay, currency ya Russia, currency ya South Africa, kuna hii ya South Korea, hii ya Hong Kong dollar, Mexicana, hii peso, India rupia, Singapore dollar. Hizi tunaziita exotic pair. Yaani kwa mfano umekutana na USD rupee labda, hiyo tunaita exotic pair. Kwa ushauri wangu kwa watu ambao wanaanza, huwa nashauri zaidi kutrade hizi major pair na baadhi ya minor cross currency pairs, kwa sababu masoko yake yanakuwa na watu wengi sana sokoni, kwa hiyo uhakika wa kupata faida ni mkubwa. Hapa tutaangalia pair ambazo zina contribute kiwango kikubwa kwenye soko la forex, au pair ambazo zinafanyiwa biashara zaidi. Pair ya kwanza ni Euro USD.
Euro USD ina asilimia karibia 28 sokoni, na ndio pair ambayo ina wafanyabiashara wengi sana wanaifanyia biashara hii pair, wana trade sana Euro USD, ikifuatiwa na USD JPY. Then asilimia 9 zinakwenda kwa GBP USD, asilimia 6 kwa AUD USD. USD CAD la asilimia 5, USD CHF asilimia 4, Euro JPY asilimia 3, Euro GBP asilimia 3. Pair zingine zote zinazobaki ndo zinabakia tena na asilimia 28. Kwa hiyo kama ni mgeni katika hili soko, hizi pair saba zitakufaa mno kwa kuanzia. Kwa mfano, wanafunzi wangu wengi wanawashauri kutrade Euro USD na AUD USD kwa sababu ya movement zake. Wengi wana uwezo wa kuzienda, analysis zake ni rahisi kufanyika. Kwa leo tuishie hapa. Kipindi kijacho tutajaribu kuzungumzia ni muda gani tufanye hii biashara ya forex. Usisahau kusubscribe. Subscribe akishafika 30 tuta drop part nyingine ya kozi yetu, na kule Facebook pia followers wakishafika 30 tuta drop tena kipande kingine cha mwendelezo wa hii kozi yetu.